Wana compound, Seif mmemuona? Seif ni jembe si jembe? Seif anaweza hawezi? Mwenezi amesema kule Yanga ukimtoa Pacome anaingia Aziz Ki, si ndio? Sasa hapa nyinyi wala msishangae, Halid yupo, yuko benchi ana trot, tumeingiza Pacome. Seif oye! Seif oye! Nataka nikuhakikishie Seif, Halid kafanya kazi yake vizuri sana. Wewe utafanya kazi yako vizuri zaidi. Tutakuunga mkono, tutakusaidia kuhakikisha kwamba ahadi zako zinatimia. Na kukaribisha sasa. Kwanza nyinyi wote, wakati huyu anaongea, nyinyi na nyinyi mpo hapa, kwa sababu nyinyi mtakiwa na nyinyi pia mpigiwe kula. Sawa jamani? Omba kula, toa changamoto, tuko na viongozi hapa, sisi tutapokea, tutazifanyia kazi. Karibu sana.
Ndugu zangu wana compound, mengi sana tuliokuwa tunayatafuta, lakini leo yamesemwa. Mimi tu kwa kuongezea, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge, yakiwapendeza meza kuu, kwa sababu kuna kero ndogo ndogo zilizobakia hapa. Barabara mmesema mtaipigia namna yoyote ili tuweze kukamilisha, na barabara zake za mtaa mheshimiwa zikiwapendeza tupitishe hata greda, tuweke tu vifusifusi ili kuzibaziba yale yaliyokuwa yanatusumbua kwa upande wa barabara. Na jingine umeshalisema mheshimiwa, na mimi nilishawaambia, nikikuona unatoa rushwa ya polisi jamii na kupiga wewe kwanza. Nikikuona unatoa chochote naanza na wewe. Simfukuzi aliyepokea na kufukuza wewe uliyetoa, si ndio hivyo? Hilo halina shaka. Kingine ndugu zangu na mheshimiwa mbunge na diwani wa kata yetu hii ya Mtakuja, nilikuwa ninaomba maji kina mama. Serikali yetu na chama chetu cha Mapinduzi kina sera ya kusema kwamba tumtue mama ndoo kichwani, lakini kwetu compound ni kero maji. Naomba na hili ukalishughulikie tuweze kudhibiti haya mabonde madogo madogo, tuweze kupita kwa salama na amani ili tuweze kufanikiwa. Mengine yapo yanayojitokeza mheshimiwa, ninaendelea kuyapokea, lakini alhamdulillah yote kwa sababu niko na mheshimiwa diwani karibu, ninaendelea kumfikishia, naendelea kumwambia juu ya ukarabati wa mabarabara yetu madogo madogo, juu ya soko letu, kuhusu mtaa wetu, ili kuweza kufanikisha mambo yetu haya. Niwaahidi tu wana compound, mmemsikia kapteni wetu anasema tusimchanganyie. Tusimchanganyie, yani tusipeleke serikali isiyokuwa na kichwa wala miguu. Hawa ndugu zetu unaona wanapita pita hata pakukaa chini kuegesha hawana. Watena kabisa hawana. Sasa ukienda ukapeleka malalamiko, utaenda kwa shtaki wapi? Utaenda ukalalamike wapi? Kwa hiyo mheshimiwa diwani anaomba kitu kimoja, hebu nisukumeni mimi mnisimamishe hapo, naona na wajumbe wangu hawa hapa, ili tuweze kufika katika vikao vya ODC ili kuweza kusema kero zetu na atatusikiliza. Hivi kweli mwenye bucha anakosa kweli nyama nyumbani kwake? Tunaye mwenye bucha hapa, hata miguu ya ng'ombe atatupa, tutachemsha, tutapiga supu. Compound yoye! Hili limeisha. Natoa ahadi compound, nitashirikiana mwenyekiti mstaafu, nitamuomba ushauri, nitaomba maelekezo kwake, nitakwenda naye bega kwa bega. Waswahili wanasema sako tubako mpaka mwisho wangu. Mimi naomba niombe kula sasa kwa ndugu zangu wote, mfikishe kwa wale ambao hawapo kwamba ahadi tulizopewa ni za wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa tusijaribu kusubutu kuharibu zile ahadi tulizoambiwa, tukazifanyie kazi ili tutekelezewe wajibu wetu. Asanteni sana.